Habari za wakati huu mtazamaji wa Msasa Online. Hapa tuna story kutoka kwa mwanamuziki Harmonize. Of course, Harmonize ametangaza taarifa hii kwa umma. Kupitia ukurasa wake wa Instagram ameandika maneno haya. Naomba ni kusomee kama ifuatavyo. Taarifa kwa umma. Video zilizotengenezwa na kusambazwa mtandaoni zikiwa zinaonesha sura yangu na kuunganishwa na utupu wa mtu mwingine, kisha kuunganishwa na sauti yangu kwa lengo la kunichafua, kunidhalilisha na kuharibu brand yangu ambayo nimeitengeneza kwa mabilioni ya shilingi, itosha kusema moja, sio mimi. Narudia, sio mimi na sina maumbile yale. Mbili, hiyo video ninayoongea kwa sauti nikiwa bafuni, nilikuwa naongea na mtu niliyekuaga naye katika mahusiano. Ni kawaida mtu kuzungumza na mtu wako wakati wowote, mahala popote. Sitaki kujua alitengeneza ni nani au kaipataje, ila ninachosema ni kwamba yeyote aliyehusika na hili swala linalolenga kunichafua na kunidhalilisha, lazima, narudia, lazima atafikishwa mahakamani ili kukomesha chuki na tamaa zinazoathiri watu wasiokuwa na hatia. Tatu, hiyo unayoiona hapo ni orodha fupi ya majina ya watu ambao penginepo hatu. Tatu, hiyo unayoiona hapo ni orodha fupi ya majina ya watu ambao penginepo hutowaona tena hapa Instagram. Watanilipa faini kubwa ikiambatana na kifungo juu ili iwe mwiko, kama sio mfano, ana sheria itafuata mkondo. Jopo la wanasheria wangu wapo kazini. Kisha akamalizia na emoji ya tembo. Sasa katika taarifa hiyo pia Harmonize katika upande wa picha hapa Instagram ameweka taarifa ambayo inatoka kwa wakili wake, ambapo inasema hivi: taarifa kwa umma. Tunapenda kutoa taarifa kwa umma kwamba kuna akaunti mbalimbali za mitandao ya kijamii zimekuwa zikisambaza ujumbe, picha jongevu na sauti zinazomhusisha msanii anayejulikana kwa majina ya Harmonize, Tembo, Jeshi na kadhalika, wakilenga kumchafua, kumkashifu, kumdhalilisha, kuharibu biashara zake na kumtoa utu wake. Tumebaini akaunti kadhaa kuhusika ni pamoja na akaunti zifuatazo: 1, baby_udaku Rayvanny; ya pili, 3, official Baba Levo; 4, Diva the Boss; 5, Juma Lokole; 2, 6, Bongo Trending _habari; 7, Binti Kigoma na nyingine nyingi. Matendo hayo ni makosa kisheria, hivyo tunapenda kutoa taarifa kwa umma kwamba 1, tunaandaa mashtaka ya kuwapeleka mahakamani wale wote waliohusika na usambazaji wa picha, sauti na video zinazomhusisha mteja wetu. Tunaandaa mashtaka ya kuwapeleka mahakamani wale wote waliohusika na usambazaji wa picha, sauti na video zinazomhusisha mteja wetu. Tutadai fidia ya mabilioni ya fedha. 2, tutawaonya wale wote wanaoendelea na ukiukaji huu wa sheria dhidi ya mteja wetu na tunawataka waache kufanya hivyo mara moja na kabisa. Imetolewa leo tarehe 14 Aprili mwaka 2021 na Jerome J Msemwa, wakili mkuu wa Harmonize. Sasa hicho ndicho ambacho kinaendelea mpaka sasa hizi kwenye mitandao ya Instagram. Tumeona kumekuwa kuna sakata hili la Harmonize pamoja na Rayvanny, wamerushiana mipira hapa na pale, lakini hasa upande wa Rayvanny unaonekana kama kuna namna fulani hivi kutokana na kusambazwa kwa video ambazo Harmonize amesema sio zake, kama ambavyo ametoa taarifa hiyo. Sasa ameona isiishie hapa, kutokana na kuona kwamba amedhalilishwa, basi aamue kuchukua hatua za kisheria zaidi, na kama ambavyo ameeleza hivyo kwamba anakwenda kuchukua hatua, kwa sababu mwanzoni alikuwa hajazungumza sana, alikuwa akizungumzia sana swala la Kajala, na akawa ametoa ule wimbo ambao ameonekana sana kuongelea swala zima la kuachana kwa Kajala, lakini swala la Rayvanny alikuwa hajagusia. Lakini hapa ndo tunaona sasa ameamua kutoa la moyoni, ama ameibuka sasa kuamua kuweka wazi kwamba ni kitu gani ambacho anakwenda kukifanya. Inawezekana hata ukimya wake kuligusia swala hili ilikuwa anadili sana na mambo ya kisheria, na sasa ameamua kuchukua hatua hizo. Hebu tuendelee kufuatilia zaidi kuona nini kitakachojiri. Hakikisha umesubscribe hapa kwenye channel yetu ili basi taarifa yote ambayo itatokea tutaendelea kukujuza. Hii ni Msasa Online.